1,000. Kuna mzee Steven pale chini na hizi ni
Kwa hivi kufikia hivi sasa tumekaa kama family na tumekubaliana kwamba rasmi mazishi ya mheshimiwa yatafanyika tarehe 9, tarehe 9 ya Januari 2021, nyumbani kwake pale Kaloleni Chanagande. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Gunga alikuwa ni mtu wa watu, mtu aliyependa watu na ni mtu aliyependa kuhudumia watu wake nyumbani. Wito wangu kama chairman hivi sasa ni kwamba tukaweze kushirikiana vizuri na ili tukaweze kumpatia marehemu mazishi ya heshima kama vile yeye mwenyewe alivyokuwa akiinteract na watu. Kwa hivi sasa tuko hapa Mombasa Hospital tukiwa tunatayarisha kutoa mwili hapa ili tukaweze kuhifadhi Pandya mochari.
Jana tulikuwa hapa baada ya kupata habari za kifo cha Mheshimiwa Gunga Mwinga, na tukazungumza na familia ili waweze kujipanga na watuambie siku sahihi ile ambao watazika. Na leo wametuambia kwamba familia imeketi na wamepanga kwamba tarehe 9 ya Januari mwaka wa 2021 ndio siku tutaweza kumstiri ndugu yetu. Kwa sasa tunaendelea na mipango ya mazishi, na la muhimu leo tutaondoa mwili hapa Mombasa Hospital tuweze kuhifadhi pale Pandya mochari. Na sasa tunaendelea na harakati za kuhakikisha kwamba ndugu yetu anapata mazishi ya hadhi kulingana na vile alivyokuwa, na tunaendelea kuongea na marafiki ili waweze kufanya safari yake iwe sawa. Na sisi kama wajumbe wa kaunti ya Kilifi pia na sisi tumekuja, tumetoa mchango wetu, na nawashukuru wote kufikia sasa wale wajumbe wa Kilifi, madiwani, na hasa gavana pia wa Kilifi, tumeketi pamoja na tumekusanya kiasi fulani cha pesa ambacho tayari mimi nimekabidhiwa na nimekikabidhi kwa familia, na tunaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama kule nyumbani. Mipango inaendelea. Tumeunda kamati ambayo ita coordinate kule nyumbani na pia kamati ambayo itahusisha wanasiasa ili mwenda zake aweze kupata mazishi ya kisawasawa. Na pia tunataka tushukuru ile Law Society of Kenya, pia nao wamekuja kushirikiana na sisi ili kwa sababu unavyojua pia marehemu alikuwa ni wakili na pia wana chama chao cha mawakili ambao pia tumekuja pamoja ili tushirikiane tuweze kumpatia safari ya mwisho ndugu yetu. Na kwa sasa ni watu watulie. Hali hii ni ngumu kwa kila mtu. Unajua kifo kilikuwa cha ghafla. Hata si wengi ambao walikuwa wamepata ufahamu kwamba marehemu alikuwa anaugua. Kwa hivyo ni jambo limetokea ghafla, watu watulie. La muhimu ni kuombea familia. Ameacha familia ndogo changa, pia ameacha wazazi wake. Sasa kwa sasa ni tuombee hii familia iweze kuhimili uzito wa msiba huu, kwa sababu kuondokewa ni jambo gumu, lakini pia tuna matumaini kwa Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tuombee, alafu tukishamaliza kuzika tuangalie pia jinsi ya wale watoto wake tutawasaidia namna gani ili warudi shule. Kwa hivyo hayo ndo mambo tunayapanga kama jamii ya Kaloleni na jamii ya Kilifi kwa jumla.